Turejee sasa katika habari zingine, tunaambiwa utafiti wa viashiria vya utoaji wa huduma katika sekta za elimu na afya umeonyesha Tanzania imefanya vizuri ikilinganishwa na nchi nyingine za Jumuiya ya Afrika Mashariki, ambapo kwa upande wa elimu ushiriki wa wanafunzi shuleni kumaliza shule kumeongezeka pamoja na uwiano wa kijinsia. Ifuatayo ni taarifa kamili.
Utafiti huo uliofanyika kwa ufadhili wa Benki ya Dunia na Taasisi ya Utafiti wa Kupunguza Umasikini REPOA imebainisha kuwa idadi ya walimu imeongezeka kutoka uwiano wa mwalimu mmoja kwa wanafunzi 60 kwa mujibu wa utafiti wa mwaka 2010 hadi kufikia mwalimu mmoja kwa wanafunzi 45, ingawa uwiano huo unatakiwa kushuka zaidi. Akizindua mjadala wa taarifa ya utafiti wa viashiria vya utoaji huduma katika sekta hizo mbili, Katibu Mkuu Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Profesa Sifuni Mchome amesema licha ya mafanikio hayo, taarifa hiyo inatoa changamoto kwa serikali kuongeza jitihada za kuhakikisha upatikanaji wa walimu na wanafunzi shuleni pamoja na kufundisha kwa bidii.
Taarifa hii pia inatupa changamoto mbalimbali ambazo tumezikuta. Kwa mfano katika elimu kuna changamoto kubwa ya walimu kuwepo shuleni. Kwa sasa wameona kwamba pamoja na kwamba hii changamoto imepungua kidogo kutoka asilimia zile zilizokuwa zimeonekana kipindi kile, kwa mfano takriban asilimia 38, leo kidogo tunazungumzia asilimia 14 ya walimu ambao hawapo shuleni katika muda ule ambapo utafiti huu ulipokuwa ukifanyika.
Kwa upande wa utoaji wa huduma za afya nchini zimeonekana kusogezwa kwa wananchi katika ngazi za vijiji na halmashauri, tofauti na ilivyokuwa mwaka 2010 ambapo idadi ya madaktari wachache walikuwa katika maeneo hayo, ambapo hivi sasa imeongezeka na kufikia asilimia 9 ya madaktari wanatoa huduma katika maeneo ya pembezoni.
Katika afya, lengo kubwa, changamoto ambayo tumeiona katika taarifa hii ni kwamba ni walimu, ni hawa wauguzi ambao wako katika vijiji vyetu. Pia huduma zinazotolewa huenda pia hazitoshelezi kwa kiwango kinachostahili, lakini pia madaktari hawapo kwa kiwango cha kutosha. Tumeona ni asilimia 9 tu, tungependa zaidi hii asilimia iongezeke.
Lakini kitu kingine ni kwamba ukilinganisha nchi yetu na nchi nyingine za Afrika Mashariki na baadhi ya nchi za Afrika ambazo utafiti huu umefanyika, Tanzania imeonekana kwamba inafanya vizuri katika baadhi ya maendeleo, baadhi ya viashiria.
Licha ya Tanzania, changamoto ya utoaji wa huduma inazikumba nchi nyingine barani Afrika zenye uchumi kama wa Tanzania ambazo zimefanyiwa utafiti kama huo, ikiwemo Kenya, Uganda, Msumbiji, Nigeria, Senegali na Togo, hali inayotoa jukumu kwa serikali kuwekeza vizuri katika rasilimali watu, kwani elimu bora na huduma bora za afya ni muhimu katika kukabiliana na uhaba wa watumishi pamoja na kufikia matokeo yanayotarajiwa ifikapo mwaka 2025. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Dorcas Raymond Mtenga wa Channel 10.